Tayari tupo katika kipengele chetu cha wanawake na katiba mpya, na leo kamera yetu ya Wanawake Live imepita huku na kule kujaribu kuangalia ni kitu gani kinaendelea haswa katika zoezi zima la upatikanaji wa katiba mpya. Tunaye hapa Dr. Avemaria Semakafu ambaye yeye atatupatia hayo yote ambayo yamejiri, yanayoendelea katika suala zima la mchakato wa kupata katiba mpya ya Tanzania.
Mimi ni Dr. Avemaria Semakafu, mratibu wa Ulingo wa Wanawake Wanasiasa Tanzania, na sisi kwa kiasi kikubwa tumekuwa tunashiriki katika kuhamasisha ushiriki wa wanawake katika ngazi za mbalimbali za demokrasia na hasa huu mchakato wa katiba mpya. Kwa sasa hivi kinachoendelea ni kwamba uundwaji wa mabaraza ya kata umefikia hatua za mwisho mwisho sasa hivi katika kuundwa, lakini kuna mambo muhimu ambayo tumeweza kuyagundua mpaka sasa hivi. Ni kweli licha ya uhamasishaji wote ambao tumekuwa tumeufanya, bado nadhani wanawake ushiriki wao haukuwa vile mzuri, kwa sababu kutokana na tathmini chache ambazo tumeweza kuzipata, unakuta katika mitaa mingi bado wanawake walioandika barua kuomba kuchaguliwa ulikuwa ni wa chini kidogo, kwa sababu kuna kwingine ilibidi hao wanawake walioandika barua ndio hao hao bila hata kupigiwa kura, kwa sababu kulikuwa na ile nafasi kwamba lazima awepo mwanamke. Unakuta ni mwanamke mmoja, au unakuta mtaa mzima ni wanawake wawili au watatu wameandika barua. Kwa hiyo kidogo pale kuna mushkeli ambao wanawake wenzangu tunatakiwa tujirudi kidogo. Lakini siku za kupiga kura wanawake walikuwa wengi, walikwenda kupiga. Kwa hiyo angalau ule mwamko kwamba tukampigie nani kura ulikuwepo, lakini sio kwa wote. Sasa hivi tumefika kwenye ngazi ya kuunda mabaraza ya kata. Hapa pana tatizo kidogo, na nikitaka kuongelea tatizo la kwanza nililoliona ni bado ile tatizo ambalo tulilizungumza mwanzo. Hapo tumekuwa tunalijadili na sisi katika ulingo, ndio kitu kikubwa tunachokiongelea, kubakwa kwa demokrasia. Ni kwamba sasa hivi unaona kwamba vyama, itikadi za vyama ndo vinavyoongoza mchakato mzima wa mabaraza ya kata, wakati kilichotakiwa sasa hivi ni kupata uwakilishi ambao utaweza kwenda kutoa yale, kwenda kutujadili. Yani tunaona wale wawakilishi ambao wanauelewa wa kina waweze kwenda kujadili kwa upana wake, ili tuweze kupata katiba ambayo ina manufaa kwa Watanzania wote. Lakini badala yake, kwa sababu ya ubakaji wa hiyo demokrasia ninaozungumza kila siku, unakuta mnakwenda pale badala ya kuchagua watu wale ambao watawawakilisha, mnakwenda kwa itikadi za vyama. Kwa hiyo nadhani hata wewe utakuwa umesikia watu wanalalamika, oh chama fulani, oh chama fulani. Uongo, naomba niwe mkweli. Vyama vyote kwa hili vina tatizo. Kila chama kimekuwa kinajaribu kukampeni kwamba watu wa chama chao ndio wachaguliwe. Sasa hili ni tatizo kidogo ambalo linaleta kero. Hiyo ni level ya kwanza. Lakini level ya pili, baada ya kuwa tumeshaanza huu uchaguzi wa mabaraza ya kata, sisi kama wanaharakati kuna mtandao ambao tulikuwa tunajiita Women Convening chini ya Tanzania Women Fund. Tulianza kukusanya data kuhusiana ni akina nani, ni akina mama gani ambao wameshaweza kuchaguliwa katika ngazi ya mtaa na hasa wale waliofika katika ngazi ya kata. Kwa hiyo tumeshakuwa tukishare katika mtandao yale majina kusudi tuone ni jinsi gani tunaweza kusaidiana kujengeana uwezo ili wale ambao wanakwenda kushiriki kule waweze kuwa na ufahamu mpana, waweze kupeleka ajenda ya wanawake katika katiba. Kwa hiyo hiyo ni zoezi ambalo nadhani utaelewa kwamba ndio uchaguzi unaendelea. Dodoma sasa hivi kuna mdahalo wa wanawake kutoka mikoa yote ya Tanzania bara. Na jana angalau ule mdahalo unaratibiwa na Oxfam. Wao wameamua kuitisha katika wale washiriki, wakajaribu kuitisha ni akina mama gani ambao wameweza kupita katika huo mchakato wa kutengeneza mabaraza ya kata. Wakatokeza karibu wanawake 30 waliokuwa wameshiriki pale kutoka sehemu mbalimbali Tanzania. Lakini kama ninavyosema, kuna wengine pale ni kweli wameshinda. Unamuuliza sasa, unategemea kwenda kufanya nini? Anasema mimi nakwenda kutoa maoni. Haelewi kwamba kuna rasimu ndio inakwenda kujadiliwa. Kwa hiyo anafikiria bado ni ishu ya kutoa maoni. Na kwa kuwa pale tulikuwa tunatoka sehemu mbalimbali, utakuta wengine ni wametoka vijijini. Kwa kweli tumeona bado kazi inahitajika kufanyika, la sivyo zoezi zima la kuunda haya mabaraza Litakuwa halina maana kwa sababu watu wamekwenda pale hawaelewi. Lakini sasa hivi ndio hicho kitu kikubwa sisi tunachokipigania. Je, kwa mtaji huu tuliouweka kuna kitu gani kitakachokwenda? Nadhani wakati wa kura za maoni wote tuliona. Unakuta mama kule kijijini anakwenda anasimama, rais apunguziwe madaraka. Anayajua madaraka ya rais?
Hayajui.
Hayajui, lakini kwa kuwa chama chake kimemtuma, amesikia wenye viti sijui manani wanaongelea madaraka ya rais, na yeye anaongelea madaraka ya rais. Anakuja, hatumtaki DC, unamtaka nani? Hajui. Sasa hiki ni kitu ambacho tusipoangalia na mabaraza ya kata yatakwenda kufanya kitu hicho hicho ambacho mimi nilifikiria tunatakiwa tujaribu. Mimi ningeomba sana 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 tume yetu ya katiba ijaribu kuangalia upya huu mchakato mzima. Naomba niseme kwa sasa hivi umebakwa na demokrasia ya vyama.
Amemaliza vizuri kabisa mtaalamu wetu kwamba ni vizuri tukaenda jino kwa jino, hatua kwa hatua, mpaka kieleweke, mpaka ile dakika ya mwisho kuona kwamba hiki ndicho ambacho tulikitaka na tumekipata. Basi kazi kwako. Sisi kama Wanawake Live tunachofanya ni kupatia tu elimu ya bure kabisa ya kuweza kupunguza changamoto mbalimbali ambazo wewe kama mwanamke na mtoto wa kike zinakuzunguka, lakini mwisho wa siku ukimkomboa mwanamke umekomboa taifa lote kwa ujumla wake. Sina la ziada kutoka eneo hili hapa la wanawake na katiba mpya ya Tanzania, isipokuwa tunaenda breki kidogo, tukirudi ili tuweze kuja kufahamishana na kuhabarishana masuala mbalimbali, matukio mbalimbali ambayo yametokea maeneo pia mbalimbali. Baada ya hapo tutakuwa tuko tayari kabisa kwa ajili ya kuaga kwa kipindi chetu cha leo.